Naitwa Emmanuel Mathias Sabuni, ni mwanakijiji wa kata ya Bangwe. Ni kweli kwa kipindi kifupi tu hiki alichokifanya mbunge, tunashukuru sana, kwa sababu tulikuwa tunapata shida kwa ajili ya kina mama kutoka Kasheka kuja kliniki Mwangika ambayo ni kilomita ndefu, wanapata shida. Lakini kwa nguvu za kazi zilizokuwa tumefanya wananchi wa kijiji cha Kasheka, kweli hospitali ikiwa imekwamia njiani, lakini kwa nguvu za mbunge amejitahidi sana. Tunashukuru sana kwa kutupa hizo mifuko 100 ya simenti. Tutajitahidi na hatutakubali kupoteza tena hizo simenti. Tuna uhakika kwamba atakapokuja kufuatilia kwamba tumefikia wapi, yeye mwenyewe atashukuru. Vile vile katika kata zingine nafikiri wajitahidi tu kuwa na nguvu kazi. Wao wanaanza msingi kwa kujitolea matofali na nini, mbunge pamoja na serikali watasaidia. Kwa hilo kwa kweli tunashukuru sana.
Majina naitwa Innocent Kea Hekwabi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kasheka. Ninamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kadiri alivyoweza kutupatia msaada wa simenti mifuko 100 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa zahanati. Kwa hili ninamshukuru sana, na hili alifikisha hata kwa wananchi wangu huko Kasheka, ili basi waweze kuona namna gani mbunge alivyokuwa akiahidi ahadi zake jinsi anavyozitekeleza. Kwa vijiji vingine pamoja na kata zingine, nipende kutoa tu kwamba waendelee kukazana pia wao waweke nguvu kazi, wachangie michango yao kwa ajili ya mafanikio ya vitu ambavyo vinakuwa viko mbele yao, kwa mfano kama mambo ya zahanati na shule, ili basi serikali inapokuwa inakuja kuangalia pale iweze kuweka pia nguvu zao.
Kwa hiki alichokifanya Mheshimiwa mbunge, tuseme wananchi wa kata ya Bangwe walijitegemea, na ndio maana wakapata imani kubwa ya kuweza kumpa kura za ushindi wa kutosha. Na kwa hali hiyo, hata yeye kwa hiki anachokitoa ni asante kwa wananchi wa kata ya Bangwe, na wao wanamshukuru sana kwa hiki anachokifanya, hususan kijiji cha Kasheka. Kwa hiyo hata vijiji vingine nina imani atafanya hivyo hivyo kama alivyofanya kwenye kijiji cha Kasheka na anavyofanya kwenye kijiji cha Mwangika. Leo hii tayari ameisha kipa kijiji mabati 22 kwa ajili ya uwekaji wa choo. Na kweli shule ya msingi Mwangika ilikuwa na hali ngumu. Kwa msaada huu aliyoutoa mheshimiwa, nafikiri mheshimiwa tu nitoe pongezi hizi za dhati kwamba hata wao wanakushukuru kwa hiki ulichokitoa, na ninaomba uendelee na moyo huu huu na wananchi wako wataendelea kukuamini nikiwemo na mimi, na nitoa ahadi tu kwamba kwa hiki ulichokitoa tutakisimamia kwa dhati sana, hakitaenda tofauti na malengo yako uliyoyapanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.